Mwazima kidogo kiti, apashepashe moto, awasalimie na yeye na aombe anataka kuyaomba. Karibu Ngenda.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa katika jambo hili kubwa, lakini pia sababu na mimi ni mpenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nichukue nafasi hii kumtakia rahma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile kuungana na wote waliokuja hapa wa jimbo la Kigoma mjini na maeneo mengine kuwatakia wazee wetu waliotangulia mbele ya haki, mashehe wetu, mahalifa, mashehati na wengine wote, Mwenyezi Mungu awape wepesi katika makazi yao ambayo yapo sasa hivi. Ndugu zangu, kiongozi mkuu wa chama ametoka kuzungumza hapa, na mimi si kiongozi mkuu wa chama, mimi ni mwakilishi tu wa wananchi. Ni angekuwa yuko hapa mzee Kinana au Mama Samia au nani, wangekuwa mabosi wangu. Sasa hawapo, huyu naye ni kiongozi wa mkuu wa chama, kwa hiyo ni bosi wangu na yeye. Maana anaongoza chama, tena chama ambacho kinashiriki katika kuunda serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo bosi wangu, lakini huyu bosi wangu mimi ni mpwa wangu. Yani hapa mnaona ananitania, ni basi tu siku hizi utani unaenda iwe kwa mjomba, kwa binamu, kwa nani, lakini mimi mjomba wake. Mama yake Bishida bin Salum, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, alisoma na dada yangu, na maisha yetu yote, mji wote wa Mwanga tunaita dada Shida, dada Shida, dada Shida mpaka Mwenyezi Mungu alipomchukua. Dada wa sisi wote pale mjini. Na huyu bwana msimuone hivi kana nani, mimi nampindukia miaka karibu 9 au 10, yani mimi ni mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo ni mwenzangu sana. Kwanza nakubali kwamba utakapopanga wewe kiongozi mkuu kwamba sasa tufanye maulidi, basi mimi nitashiriki vizuri. Sio kushiriki kuja kuupiga, kushiriki kwenye maandalizi kwamba tunatengeneza wote pamoja, kwa sababu ninachokijua mimi, hawa viongozi wetu wa dini wanaona fahari sana wanapotuona sisi watoto wao, vijana wao ambao tuko katika uongozi wa nchi, tunapokuja katika shughuli za dini wanaona tunawapa joto. Na ndio maana mimi katika kipindi cha uongozi wangu, hilo ni jambo ambalo nimelipa nafasi. Panapokuwa na shughuli ya dini na mimi nikawepo hapa, siwezi kukaa nyumbani, iwe shughuli ya msiba iwe nini, mahala ambapo viongozi wa dini wapo na kwenye shughuli yoyote ile ya kidini, shehe wa mkoa anafahamu, shehe wa wilaya anafahamu, jambo lolote ukisikia linafanyika hapa la dini, basi kwa kadiri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia nitaweka na mimi mkono wangu. Kwa sababu mbili: kwanza, kuwapa viongozi wetu ile nguvu na heshima, maana unajua amiri ni yule anayesema wewe fanya hiki, wewe hapa panahitajika mchele leta, wewe hapa pana wageni, kapokee wageni hawa na nini. Na sisi ni pamoja na vyeo vyetu tulivyo navyo, sisi ni waumini na nyinyi ndio viongozi wetu. Naam, sasa nataka nimalizie kwa kusema mji wetu mmeuona jamani, wa Kigoma. Wapo mnaokaa hapa muda wote, lakini wapo mnaoingia na kutoka. Wazee wetu hawa tulio warehemu leo wamefanya kazi kubwa sana ya kujenga huu mji, na walikuwa wanaujenga katika elimu na maadili. Mimi niombe kutumia nafasi hii, viongozi wa dini msichoke kusaidia kwenye swala la maadili. Elimu bila maadili, bila uchamungu haina maana yoyote. Ndio maana mimi nilipoona Mwenyezi Mungu kanipa kalema kidogo, nilichokimbilia cha kwanza ni kuhiji. Mimi na haji, nimehiji mwaka huu nchi ya nani hija hii bado Na nilikuwa na mshauri hapa kiongozi mkuu vipi, akaniambia mimi bado nipo kwanza, lakini akaniambia akasema nakuomba Ramadhani hii twende wote Umra. Kwa hiyo mimi na yeye tutaenda Umra kwenye kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani hii inayokuja.
Inshallah, inshallah.
Tumefanya ahadi hivyo, tunamuomba Allah atujalie tuweze kufika. Kwa hiyo nawaombeni viongozi wetu wa dini, msichoke maadili. Ujiji tuliokuwa tunaifahamu, Mwanga tuliokuwa tunaifahamu, Gungu, Mwandiga na wapi na wapi, maadili ya Kiislamu kama yanaporomoka poromoka, tusaidieni kuyanyanyua ili iwepo na maadili yawepo, na hapo mtatusaidia sana. Sisi tunaendelea na kazi nyingine hizi za mabarabara, mataa, kujenga vituo vya afya, hospitali, hii tuacheni sisi, hii tunaendelea nayo. Pale alipoishia Mheshimiwa Zitto Kabwe, mimi nimeunganisha pale pale mwendo mdundo, na yeye anaona eti pale mambo sasa yanaenda vizuri. Wala hata mpango wa kurudi tena, maana anaona kazi yenyewe vizuri. Asalamu alaykum wa rahmatullahi.
Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ni swala la hauli ya kuwakumbuka wazee wetu na kuombea Mungu, lakini ndanimwe tumepata mawaidha, lakini tumepata kuzifurahisha nafsi zetu kwa kusikia maneno mazuri ambayo yametia joto nafsi zetu na kufurahika. Na liko darasa ambayo tumejifunza, wanasiasa mmewaona? Nauliza tena, wanasiasa mmewaona? Unaweza kuamini hawa wanatofautiana sera, itikadi, mifumo na kila kitu, unaweza kuamini? Kaifa wanadini, kama viongozi wa siasa wanaweza kuishi hivyo kwa raha, wakikutana wanacheka, wanaweza kukaribishana, wakataniana, wanapigana makumbo kwa njia za kibalagha, kila mtu anajua wewe umesema nini. Maana unajua watu wanajua kufasiri. Sasa sisi watu wa dini, maana yake tunatakiwa tufanye hivyo zaidi. Mswaleni Mtume. Sio hivyo jamani? Kwa hiyo